Jumanne saa ngapi? Kuna mambo mazuri huwa yanatendeka, sawa? Nyanyua juu. Wadada, mama, inabidi wapitie kwa haraka kweli kwa mafuta yao. Nyanyua juu, wasichelewe nyumbani. Weka hicho kitu, kama ni simu weka juu, chochote juu. Na mimi leo nimeshiba damu ya Yesu mpaka nimeicheua. Nyanyua juu kabisa. Nataka nikutabiria ya kwamba wewe ndio tajiri wa siku ya leo. Nataka nikutabiria ya kwamba kila kilichokuwa kimeharibika Bwana amekirudisha vyema. Kwa kuwa maagano yote waliokulisha wazazi wako na ndugu zako na wajomba, maagano yameharibika. Maagano yameharibiwa kwa damu ya Yesu. Uchawi wa ukoo umeharibiwa kwa damu ya Yesu. Uchawi wa mama yako na baba yako umeharibiwa ndani ya tumbo lako. Uchawi wa babu na bibi umeharibiwa ndani ya tumbo lako. Maana neema ya Mungu imeshuka juu yako. Maana neema ya Mungu imeshuka kukutakasa. Kilichokuwa kimeharibiwa kimeharibika. Kilichokuwa kimeharibiwa Bwana amekitengeneza kwa upya. Waliokufuta jasho wakaharibu baraka zako, Bwana amerejesha. Amerejesha kila kilichokuwa kimefungwa. Kamba iliyokuwa imefungwa imeharibiwa, imekatika, imeharibiwa, haitakuwepo tena, bali neema ya Mungu itashuka juu yako. Biashara yako imekuja, pesa yako imekuja, madeni yako utalipwa, vitu vyako vimekombolewa, na wewe umekombolewa. Elimu ya watoto, kazi ya watoto, magonjwa yanayosumbua watoto hayatakuwepo tena. Umepona kuanzia sasa. Nyanyua mikono juu, angalia juu. Ee Mungu wa Israeli, upanga huu unaenda kuusimamisha mbele yao kama ishara, ukapiga adui zao wa ndani na wa nje. Upanga kwenye ulimwengu wa roho, panga kwenye ulimwengu wa mwili. Na kutamkia sasa kila lango lililofungwa kupitia hiyo damu ya Yesu, malango ya baraka yamefunguka, malango ya uzima yamefunguka. Kama walikuwa wanakucheka watachekwa wao, hutachekwa tena wewe. Manuizo walionuiza njia panda kwa ajili yako, manuizo hayatakuwepo tena. Wamekunuizia mpaka macho yako huoni sawasawa, macho na yatabiria yakapone kuanzia sasa. Mikono yako ikapone, mitaji yako ikaongezeke. Kila unachotaka kukiuza Bwana amefungua njia. Baraka zimekuja sasa za Waafrika na Wazungu, zimekuja za makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali. Bwana ataenda kusimama kwa ajili ya kukulinda. Mkono wa Bwana utaangusha adui zako siku zote za maisha yako utakayoishi. Na kutamkia baraka mpaka tutakapoonana siku ya Jumanne. Sema naivunja roho ya malipizi. Sema najivua roho ya mlipa kisasi. Sema nafuta roho ya mapatilizi. Aya, futa, futa kwenye ardhi ya Mispa, futa mpaka kwenye ardhi nyumbani kwako, kwenye anga, hali ya hewa chafu, roho za malipizi zikurudie tena.